Shughuli za uokoaji zikiendelea katika nyumba hii. Hapa maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu, maafisa wa usalama na wakazi wakiondoa ukuta ulioanguka na kusababisha vifo vya watu sita, miongoni mwao akiwa mama na watoto wake wanne. Mfanyibiashara mmoja aliyekuwa akiendelea na kazi zake za kawaida pia akifariki katika mkasa huo.
Kitu ambacho kimetokea, nilikuwa niko kazini, nikapigiwa simu kwamba sistangu ameangukiwa na ukuta pamoja na watoto wake wote, na nikakimbia kuja.
Tunafanya kila jitihada kushirikiana na washikadau wote, serikali kuu na mashirika mengine yote kuangalia ni jinsi gani tutaweza kutatua zile changamoto ambazo tuko nazo.
Haya yanajiri huku kaunti ya Mombasa ikiendelea kushuhudia mvua kubwa, huku maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakitoa tahadhari kwa wakazi wa mitaa ya vitongoji duni ikiwemo Kalahari, Bangladesh na sehemu zingine katika kaunti ya Mombasa.
Ujumbe wetu katika zile manyumba ambazo ziko katika sehemu za chini waweze kuondoka waende katika sehemu za juu ili kuweza kuzuia maafa yoyote ambayo yanaweza kusababishwa na hii hali ya mvua.
Wakati huo huo, kaunti ya Mombasa imethibitisha mrupuko wa homa ya kidingapopo na kusema kuwa takriban wagonjwa 153 wameripotiwa kuugua katika kaunti hiyo na kwamba mikakati inawekwa ili kuona waliopata maambukizi wanapata matibabu na hali imedhibitiwa. Homa ya kidingapopo husambazwa na mbu ambao hukua kwa wingi nyakati za mvua. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.